Mtoto mmoja katika wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam ameshindwa kujiunga na darasa la tano mwaka huu baada ya viganja vyake vya mikono kutumbukizwa katika maji ya moto yaliyochemshwa na kusababisha mikono yake kulemaa. Kufuatia vitendo hivyo vya kikatili dhidi ya watoto, timu ya kupambana na ukatili dhidi ya watoto wilayani Kinondoni imecharuka ikitaka kuona haki inatendeka katika kukabiliana na matukio hayo ya kikatili. Tuungane na wanahabari wetu wa Hadubini Habari kwa kina kwa taarifa kamili.
Hadubini yamulika mkasa wa kutisha wa ukatili dhidi ya watoto eneo la Mbezi Makabe, wilaya ya Kinondoni. Ni mkasa wa kuthibitisha kuwepo kwa mpaka katika kichwa cha binadamu kati ya ubinadamu na unyama. Hivyo ndivyo unyama uliotawala kichwa cha mama mmoja eneo la Mbezi Makabe alipofanya maamuzi ya kuchemsha viganja vya kijana Dorin, mtoto wa kaka yake ambaye anaishi naye. Ni unyama juu ya unyama, kwani baada ya kuunguza vibaya viganja vya kijana Dorin, mama shangazi huyo alijitahidi kuufanya unyama wake alioufanya miezi 9 iliyopita kuwa siri kwa kumficha kijana huyo ndani ya geti kali bila kumpeleka hospitali stahiki. Zilikuwa juhudi za timu ya ulinzi na usalama wa mtoto katika halmashauri ya wilaya ya Kinondoni zilizofanikisha mtoto Dorin kupelekwa hospitali ya taifa ya Muhimbili ambako hivi sasa anapata matibabu stahiki baada ya kuyakosa miezi 9 tangu kuunguzwa kwake. Sewahaji hapa Muhimbili, ambapo tumepata taarifa za kutokea kwa tukio moja baya kabisa ambapo kijana mdogo mzuri wa sura ameunguzwa mikono yake yote na kumwacha na makovu ambayo huwezi kuamini hata kidogo, ikithibitisha ni namna gani dunia hii ilivyokuwa na watu wakatili wanaofanya ukatili wa kila aina dhidi ya watoto. Fuatana nami kuingia katika wodi hii ili kuweza kuona mateso anayopata kijana huyu ambayo bila shaka ukiona utaona kweli msaada mkubwa unahitajika katika kukabiliana na vituko vyote hivi vya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili. Hadubini ikajaribu kupata kisa cha kijana huyu, lakini ikashindikana na hivyo kulazimika kumpata mfanya mahojiano wa kukodi.
Na mtoto alikuwa amenituma hela nimtolee safari.
Ukachukua hiyo hela, alafu baada ya shangazi kujua ikaweje?
Ile kabla shangazi hajajua, yule mtoto alikuja kumwambia.
Yule mtoto alikuja kumwambia, alafu ikawaje?
Shangazi akawa ananigombeza.
Akakugombeza, pole. Baada ya kugombeza akafanyaje shangazi?
Akatuma maji.
Akakutuma maji?
Akamtuma dada maji.
Akamtuma dada. Ehe, maji hayo akayafanyaje?
Akaenda kuchemsha.
Akachemsha. Alafu ikaweje? Nielezee mdogo wangu.
Wakaja yalipochemka wakayaleta.
Wakayaleta. Wakati huo umekaa wapi?
Shangazi na babaki hapa chumbani.
Ulikuwa chumbani. Chumbani kwako kwa shangazi?
Kwa shangazi.
Kwa shangazi. Ehe, ikaweje tena?
Akawa ananigombeza tu, akatuma maji.
Akakugombeza kwa akafanyaje?
Maji, akasema maji bado, wakasema yanakuja. Shangazi akaniambia dumbukiza mikono kwa maji ya moto, akanipiga kwenye ukuta, kwenye kitanda, akanidumbukiza.
Akakudumbukiza mikono. Pole sana. Alipokudumbukiza alikuwepo na nani?
Walikuwepo wakina dada.
Wakina dada. Hawakukusaidia hata kidogo? Dada na nani alikuwepo?
Na bibi.
Na bibi. Wakati huo wenyewe wanafanyaje wakati shangazi anakuunguza?
Walikuwa wamenishikia mikono.
Na wenyewe walikushika mikono. Aisee, pole sana. Pole sana. Baada ya hapo wakafanyaje?
Wakanipaka asali.
Wakakupaka asali. Wote shangazi na nani?
Na bibi.
Na bibi. Ehe, nani akakuchukua kupeleka hospitali?
Shangazi na kina dada walimpeleka hospitali.
Hadubini yataka kujua zaidi kutoka kwa baadhi ya wajumbe wa timu ya ulinzi na usalama wilaya ya Kinondoni shughuli zao kuhusiana na ukatili aliofanyiwa kijana Dorin.
Vitendo vya ukatili vimekuwa vingi, na ili kuondoa ama kupunguza lazima tufanye kazi kama timu. Hapo awali afisa ustawi alikuwa anafanya kazi kama afisa ustawi, lakini tija ilikuwepo sio ile kubwa sana. Kwa maana hiyo basi, kwa kushirikiana na wadau, halmashauri imeanzisha timu ya ulinzi na usalama kwa mtoto ili kuweza kuleta nguvu za pamoja kutokomeza vitendo vya ukatili kwa watoto katika jamii zetu.
Mimi naitwa Fortunata Shija. Sheria ipo nzuri tu, sheria namba 21 ya mwaka 2009 inaongelea vizuri sana haki za mtoto, jinsi gani mtoto anaweza akalindwa na jinsi gani mtoto anaweza akajisimamia. Kwa hiyo ndio maana mwanasheria anakuwepo kwenye timu kwa ajili ya kuhakikisha mtoto hakosi haki zake za msingi kama mtoto, lakini pia sheria haipindishwi kwa sababu tu yeye ni mtoto na kwamba hawezi kufanya maamuzi.
Martha Kawishe, afisa habari manispaa ya Kinondoni. Ametendewa kinyume na maadili ya mtoto wa Kiafrika, ametendewa visivyo na haki yake kama mtoto. Kwa kitengo cha uhusiano au kwa idara ya mahusiano, tunahusiana na jamii, lakini pia tuna wajibu wa kutaarifu jamii yale yanayotendeka mema na yale yasiyotendeka mema, hasa kwa mtoto.
Jina langu naitwa Rosemary Mkulas, ni afisa utamaduni. Kuna baadhi ya mila na desturi ambazo tunaenda sambamba na sheria ya mtoto, kwamba mtoto ana wajibu wa kujieleza. Kwa hiyo unakuta matukio kama haya, mtoto anatakiwa apewe nafasi ajieleze, na kuna jinsi ya kuweza kutatua matatizo ya mtoto, kutatua kama mtoto ni mtukutu, kuna jinsi ambazo tunaweza tukafanya. Kwa hiyo kazi yetu ni kulinda zile mila na desturi ambazo zinaitambua jamii na zinamweka mtoto huru, zinaendelezwa.
Hadubini yaongozana na timu ya ulinzi na usalama wa mtoto wilaya ya Kinondoni kwenda kwa mama shangazi Mbezi Makabe kuhoji kulikoni hadi kuchemsha mikono ya kijana huyu. Hadubini nayo ikasema kwa sababu iko katika msafara huu nayo igonge gonge. Baada ya kuishilia kupokelewa na sauti za mbwa, Hadubini yaamua kuvinjari kwa majirani.
Sisi tunaishi kikawaida na jirani yetu. Labda kila mtu niseme anapokuwa na mambo, kila mtu anashughulika na mambo yake.
Aha, lakini kwamba mnawasiliana, mnasalimiana.
Mimi mawasiliano naye huyu sina.
Kwa hiyo tuseme mawasiliano ya yenu na huyu jirani ni mazuri au sio mazuri?
Kwa kuwa mimi mawasiliano naye sina, ningekuwa na niko naye ni mtu wangu wa karibu, ningeelewa tuna mawasiliano mazuri au mawasiliano mabaya. Lakini kwa kuwa sina mawasiliano naye kusema ya karibu, kwa hivi mpaka sasa siwezi nikasema ni mawasiliano mazuri au mabaya. Sina mawasiliano naye karibu.
Hadubini yashindwa kupata taarifa za kutosha kuhusu mkasa wa kijana huyu. Yaamua kwenda shule ya msingi Mbezi Makabe ambako Dorin alikuwa anasoma mwaka jana, huku kukiwa na taarifa za kuwepo kwa marafiki zake shuleni hapo. Ikataka kwanza kuthibitisha kama kijana huyu kweli anasoma katika shule hii na hatima yake baada ya kutokuwepo shuleni kwa takriban miezi 10. Hadubini yazungumza na mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Alikuwa darasa la 4 mwaka jana, alitarajiwa kuingia darasa la 5 mwaka huu, lakini baada ya kugundua kwamba mtoto huyo haonekani mwaka jana wakati tunafanya usajili wa darasa la 4 kwa ajili ya mtihani wa taifa, tulipofuatilia kwamba kwa nini mtoto haji shule, ndio tukapata habari kwamba mtoto anaumwa. Ndio watoto wenzake wakasema kwamba ameunguzwa. Kwa hiyo tulipofuatilia tukakuta ukweli kwamba ameunguzwa na nani, ndio tukagundua kwamba amelazwa hospitali. Tulipoenda kule tukaona kweli mtoto alikuwa ameungua mikono yake miwili.
Ndipo mkasa ukajulikana kutoka kwa marafiki zake. Kumbe ni kutoweka kwa vijisenti kulikomtoa ubinadamu mama shangazi.
Kulikuwa kuna safari ya kwenda IPP. Mimi hapa nilikuwa sijatolewa hela, Dorine alikuwa ametolewa.
Mimi nikamwambia kuna siku ilikuwa kesho kutwa yake ndo anaenda. Nikamwambia Dolini, wewe mwenzangu umetolewa, mimi sijatolewa, utaenda tu hivyo hivyo. Akasema hivyo mimi nitaendaje kule, nitakuwa peke yangu, wewe ndo rafiki yangu, nitaenda na nani? Nikamwambia wewe nenda hivyo hivyo, mimi mama yangu na baba yangu wamesema hawana hela. Yeye akasema haya. Kesho yake mimi nilikuwa nimekaa, akaja akaniambia Oliva, njoo uone. Nikaenda kwenye begi yangu akawa ana 20,000. Akasema hii hapa hela nimekuta kwenye begi lako. Nikamwambia mimi sijawahi kuja na 20,000 wala sijawahi kupewa 20,000. Yeye akaniambia nimekuta umuhumu. Mimi nikamwambia mimi sijui, nikambembeleza, akaniambia hii hapa nimekuta kwenye begi yangu ya dada Gladi, nikaichukua nimekuletea ukatoe 15,000 ya safari na 5,000 ya mtihani wa moko. Mimi nikamwambia wewe kairudishe shangazi yako ule mkali. Akasema ichukue, mimi nitarudishaje? Nikamwambia mimi nitaenda kumwambia mwalimu. Yeye akawa analia, akasema nisamee na irudisha, usiende kusema. Mimi nikanyamaza, nikamwambia kairudisha, akasema haya. Kesho yake akaja nao tena, akaja nao, nikamwambia Dolini irudishe, mimi naogopa hiyo hela. Nikaichukua ile hela nikaifunga kwenye karatasi la jaribio, nikamwekea chini ya kiatu chake, nikamwambia ukifika irudishe. Akasema haya. Siku ilikuwa Ijumaa, siku ya Jumamosi nilikuwa napita kwao, yule dada yake akapita, alikuwa anadanganya akasema wewe hapo, wewe ndio wamfundisha Dolini tabia mbaya, wewe unamtuma aje kuiba hela. Mimi nikamwambia mimi sijui kumtuma. Na akasema hivi kitu kikipotea tunakufuata tunakupeleka polisi. Mimi nikamwambia mimi simtumagi. Nikamwambia kuna na hela nyingine nimemwekea kwenye kiatu chake, kaichukua msaidie kurudisha kwenye begi la dada yake Gladi. Dada yake akatoka akaenda kumuita dada yake mwingine, akamwambia cheki Dolini ameiba hela. Yule dada yake akasema hivi, tukasema kwa shangazi, tukasema kwa shangazi. Wakaenda kwa shangazi yake, na mimi akaniita ndani, shangazi yake ananiuliza. Mimi nikamwambia shangazi yake akawa amekaa na bibi yake, shangazi yake akasema huyu mimi mtoto nimfanyaje huyu? Yule bibi yake akasema huyu mtoto sio kukaa naye, mtoto akuua tu. Hata mimi ningekuwa nakaa naye ningeshimba shimo ningemfikia mzima mzima. Ndio akasema hivi, chemsheni maji hapo kwenye jiko la gesi. Ndio wale mtu akakimbia moja akawa anawasha moja, akachukua sufuria akaandika maji. Mimi nilikuwa nimetumwa na mama na wao, akaniambia wewe nenda. Mimi nilivyotoka akafunga milango ndo nikaondoka. Nilivyoenda nyumbani ndo Jumapili, Jumatatu nikaja shule, aje shule. Jumanne nimekaa kusema Dolini mbona aje shule? Nilivyosema aje shule kwa mtoto fulani akaniambia hivi, nimeona gazeti Dolini ameunguza kwenye mikono. Mimi nikakumbuka ile siku kwa nabandika maji ndio amemchoma.
Hadubini yaamua kuingia darasa la tano na kujaribu kujibu maswali ambayo Doreen angeulizwa na kujibu kama asingepatwa na mkasa wa kuchemshwa viganja vyake.
Usafiri. Tunaanzia na ngazi gani ili tuweze kufika matatizo yetu kutokea kwenye hii ngazi tuendelee na ngazi nyingine huko katani? Tunaanza na ngazi gani? Ehe.
Mwalimu, tunaanza na ngazi ya serikali ya mtaa.
Yeni makofi.
Na Doreen Asenga ambaye mmemwona akiwa ameunguzwa vibaya, angekuwa katika darasa hili la 5B mwaka huu, lakini kutokana na kuunguzwa mwaka jana hakuweza kufanya mitihani yake ya kuingia darasa la tano, na hivi sasa ninavyozungumza yuko katika hospitali ya Muhimbili akiuguza madonda makubwa kabisa kuonekana baada ya kuunguzwa na shangazi yake kikatili. Selemani Mkufya, Hadubini ya TBC.